Oya, ni wakati huu bosi anakuja. Nadhani kila mmoja ana maagizo ya kuhusu kazi tunaelekea kuifanya. Sawa?
Oya. Nigei nali mwanangu.
Oya wazee, kazi ni kubwa sana, mshiko upo wa kutosha.
Nadhani kuhusu pesa, bosi Joram hajawahi kuwa na longolongo sehemu yoyote. Kuwa na amani, fanya kazi kwa redio, jitahidi kuhakikisha kazi ya bosi inakamilika.
Sunzu. Na kweli hayo uyaongea
Inatakiwa tuwe makini na kazi tunayoifanya. Humu kuna watu wameanza kulegalega.
kama nani wewe?
Hey. Yes. Kama nilivyotoa maagizo, yule mtoto wangu ninamhitaji mara moja. Fanya mfanyavyo, iwe usiku iwe mchana, ninamhitaji yule mtoto awe mikononi mwangu. Sawa?
Sawa bosi, hiyo ni kazi ndogo sana, na kuhakikishia jua liwake mvua inyeshe, utampata haraka iwezekanavyo.
Hiyo ni mali yako, lazima aje, atake asitake, apende asipende, lazima aje. Na naongea kama makaniki mtata. I am makaniki mtata. Sawa bosi.
Na kingine, nimepata taarifa kwamba yule mtoto yupo maeneo ya Mtongani na mama yake. Kuna sehemu wanatoka, watapita pale kwenye mida saa 3 kamili. Naomba kabla saa 3 kamili muwe pale, sawa?
Sawa boss.
Boss, wacha sisi tuondoke, maana tupo tayari kwa kazi uliotupa. Tusipoteze muda.
Na mkimkosa mtoto, ama zangu ama zenu, nitamaliza moja moja. Namhitaji mtoto wangu kwa sababu yule ni damu yangu. Namhitaji sana yule mtoto, maana nataka kumfundisha kazi.